Wametufanyia haki sana. Mechi iliyopita away ushindi, mechi iliyofuata nyumbani ushindi. Again, ipo nafasi ya kwenda hatua inayofuata, inawezekana na tutapambana mpaka mwisho kama club kuhakikisha tunalikamilisha hilo. Lakini vinginevyo choka mimi na mengi sana.
Unachoka na nini Hashimu? Na umeshinda.
Pointi 6 kwa mara ya kwanza group stage. Jamani, hebu wapongezeni vijana wetu kusema ukweli.
Wanastahili.
Wanastahili sifa na ni grupu ambalo limejaa timu nyingi ambazo zina uwezo wa hali ya juu, hazijabahatisha kuwepo pale. Kwa hiyo kufika hapo tulikofika nafikiri ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini sasa hivi focus inahamia kwenye mechi inayofuata dhidi ya Maniema. Maniema wameshinda leo dhidi ya Wydad. Shughuli hapo kidogo imeingia ruba, lakini kuona moto hapa wakija Azam Complex. Wakija Complex maneno, tumeamua kucheza mpira. Tufanye kazi tu. Tuachie watu ambao wanafanya maneno. Sisi tuende tu hapo kwenye mziki, kabu nyau, tucheze tu. Toa kitamba, nita kiama kamanga. Toa Yahya Zaidi, weka Sadio Kanouté Putin. Toa James Akamiko, ingiza Sereri Zidane. Kila mtu amecheza foba. Hakuna tofauti ya mchezaji ya kikosi cha Azam FC. That's the secret. Tutaendelea. Swala la utajiri usilisahau, tuwe na kocha Ibenge ni kutumia ukubwa wake kama kocha wa mpira wa miguu, uzoefu ambao kwenye mashindano ya kimataifa. Mind you, yeye ni miongoni mwa walimu ambao wamefanya vizuri sana kwenye mashindano haya ya CAF. Kwa hiyo kuwa naye ndani ya timu ni kitu ambacho kinaongeza kitu kingine ndani ya timu. Lakini kwamba wachezaji wako wote watatu, kwa mfano goalkeeping, wachezaji wote watatu wako fit. Mwalimu ndo anaamua kwa plani niliyokuja nayo leo, fulani anafaa kuwa namba 1. Wakati huo wapinzani wanategemea kuona 1 ya Manula, 2 ya Lusajo, 3 ya Msindo, 4 ya Yeson, 5 sijui ya Yoro.